Naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu wa mawasiliano Mamlaka ya Mapato Tanzania katika Chuo cha Kodi. Chuo hiki cha Kodi ni chuo ambacho kinamilikiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, kipo Dar es Salaam, eneo la viwanda Mikocheni. Chuo cha Kodi kinatoa kozi za taaluma ya forodha na kodi. Tunachukua wanafunzi kuanzia sekondari na wale waliomaliza vyuo kutokana na kozi tunazozitoa. Chuo hiki kinatoa mafunzo ya muda mrefu pamoja na mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na wadau wengine. Kwa wadau wengine tunatoa kozi kuanzia astashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Tunatoa vile vile kozi ya stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Tunatoa shahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Vile vile tunatoa kozi ya stashahada ya uzamili katika kodi, na kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chuo kingine kikuu cha Münster nchini Ujerumani, tunatoa shahada ya uzamili katika usimamizi wa kodi. Kwa wale wanaopendelea kujiunga na chuo hiki kwa ngazi ya astashahada ya usimamizi wa forodha na kodi au Basic Technician Certificate in Customs and Tax Management, lazima wawe wamemaliza masomo ya kidato cha nne na wamefaulu masomo angalau manne. Kati ya hayo masomo manne, moja iwe English, nyingine iwe Mathematics. Kwa maana kwamba faulu English, Mathematics na masomo mengine mawili, lakini sio somo la dini. Kwa ufaulu huo unaweza ukajiunga na kozi ya astashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Kwa kozi ya astashahada ya usimamizi wa forodha na kodi ni kwa wale wanafunzi ambao matokeo yao ya ufaulu hayawawezeshi kuendelea na shahada. Kwa hiyo lazima wamefaulu somo angalau moja katika yale masomo matatu. Na hawa ni wale ambao wanachukua mchepuo wa biashara au sayansi. Lakini kwa wale ambao wanachukua masomo ya ambayo siyo ya sayansi wala biashara na wangependa kujiunga na chuo hiki, tutaangalia ufaulu wao, lakini lazima turudi chini katika ufaulu wa kidato cha nne kwamba wamefauluje hesabu na English. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na chuo chetu katika ngazi ya shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, lazima wao wamemaliza kidato cha sita katika mchepuo wa sayansi au biashara na wamefaulu angalau masomo mawili katika yale masomo matatu, yaani katika zile tahasusi. Kama nilivyosema, hao walikuwa wale ambao wamesoma labda HGL au HGK au KLF, wamefaulu vizuri na wangependa kuendelea na masomo ya forodha na kodi, wataendelea na kozi ya shahada, bali itabidi waanze na stashahada. Lakini vile vile tutaangalia katika kidato cha nne wamefaulu hesabu na English au la. Pamoja na hizo kozi, tuna kozi nyingine ambayo ni stashahada ya uzamili katika kodi. Hii ni kozi ambayo inachukua wanafunzi ambao wamesoma degree katika chuo chochote kinachotambuliwa. Ni kozi ya mwaka mmoja full time na miezi 18 kwa part time. Kwa hiyo hii inawafaa wale ambao wako maofisini wangependa kujiendeleza. Vile vile kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo Kikuu cha Münster nchini Ujerumani, tunatoa shahada ya uzamili katika sheria ya usimamizi wa kodi. Na hii ni kwa wale ambao wana shahada ya sheria au shahada ya uchumi, wanaweza kuendelea na hii kozi. Na hii iko kwa part time na full time. Kuna maswali mengi ambayo wanafunzi wanaopita hapa wanauliza na hata wazazi wanajiuliza kwamba ukishasoma chuo cha kodi, soko la ajira likoje? Kuna wengine wanafikiri labda lazima ufanye kazi Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ukishakuwa mtaalamu wa masuala ya kodi, kuna uwanja mpana wa kufanya kazi. Sio lazima ufanye Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sisi tunatoa mafunzo yenye umahiri kwenye masuala ya kodi ambayo inakuwezesha wewe ambaye umehitimu katika chuo chetu kuwa mahiri katika ushauri wa kodi. Unaweza ukafanya kazi Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini unaweza ukafanya kazi katika kampuni binafsi. Tuko katika uchumi wa viwanda. Kuna viwanda vingi. Hivi viwanda vinahitaji wataalamu wa kodi. Sekta ya madini inahitaji washauri wa masuala ya kodi. Kwa hiyo kuna uwanja mpana wa mwanafunzi ambaye amemaliza katika chuo cha kodi Kuweza kushindana katika soko la ajira kwa nafasi mbalimbali. Vile vile ukajiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu tunavyosoma sasa hivi sio lazima uajiriwe. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa kufungua kampuni ya kuwa mshauri wa masuala ya kodi. Vile vile anaweza akafanya kazi katika kampuni za ushauri wa kodi za kimataifa. Kwa hiyo hayo sasa ni maeneo ambayo mwanafunzi ambaye tunamzalisha sisi katika chuo cha kodi anaweza kufanya kazi. Wito wangu kwa sasa hivi tumefungua dirisha la maombi, na washauri wale ambao wanaona wana sifa wasisite kutuma maombi kwenye tovuti yetu www.ita.ac.tz. Kwa ushauri zaidi wanaweza kuwasiliana nasi kupitia email ita@tra.go.tz au wanaweza kutupigia simu namba 0785558211.